Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mali na utajiri ambao Dr. Rwakatare, mchungaji Rwakatare, Gertrude Rwakatare ameziacha ni moja kati ya vitu ambavyo right now na kusogezea upate kuvifahamu. Rwakatare ameacha mali ya shule ambazo alikuwa anazisimamia yeye kama mwanzilishi, lakini pia msimamizi wa shule hizo ambazo zilikuwa zinafahamika kwa jina la St. Mary's, ambazo yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao kiukweli kabisa kwenye industry ya elimu hapa nchini Tanzania alikuwa na mchango mkubwa kabisa, na miongoni mwa shule ambazo zinafahamika ni St. Mary's ya Mbagala jijini Dar es Salaam, St. Mary's ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, St. Mary's ya Morogoro Mazinde jijini Dar es Salaam, St. Mary's ambayo inapatikana Mbeya, lakini pia St. Mary's zingine ambazo zinapatikana nje ya mipaka ya Dar es Salaam, lakini pia ndani ya mipaka ya Tanzania. Ni miongoni mwa sehemu ya vitu ambavyo vinafahamika ya kwamba vilikuwa viko chini ya uangalizi wa marehemu Dr. Gertrude Rwakatare. Lakini pia vitu vingine ni pamoja na kanisa ambalo alikuwa akilisimamia, kanisa la Mlima wa Moto linalopatikana jijini Dar es Salaam. Ni kanisa of course ambalo limekuwa mara nyingi likisaidia watu wengi sana kutokana na namna ambavyo limekuwa likiziendesha ibada zake. Kanisa hilo limekuwa liko chini ya usimamizi wa viongozi wengi, yani viongozi kadhaa wamekuwa wakilisimamia kanisa hilo, ambao nao pia wamekuwa ni wachungaji wasaidizi kwenye kanisa hilo ambalo lilikuwa linaendeshwa na Mama Rwakatare. Lakini pia Mama Rwakatare amekuwa akisimamia makanisa mengine nje ya kanisa hilo ambayo yote yalikuwa chini ya uangalizi wa kwake yeye kama mama, lakini pia yeye kama mchungaji ambaye alikuwa akiyachunga makanisa hayo. Kwa Wakristo wanasema alikuwa anachunga kondoo zake. Kwa hiyo makanisa hayo yeye alikuwa ni kama mchuzi ama mtu ambaye alikuwa anachunga na kuhakikisha kwamba yanaenenda kadri vile ambavyo walikuwa wanapanga yaenende. Hata hivyo pia Mama Rwakatare alikuwa ni msimamizi wa radio, kituo cha radio ambacho kinafahamika kwa jina la Praise Power, ambacho kilikuwa kikiluka live na kurusha matangazo live pia kupitia kwenye moja kwa moja frequency zile ambazo zinapatikana Tanzania, lakini pia kwa Dar es Salaam ikiwa ni sehemu ambapo kimejikita kwa ukubwa zaidi. Kituo kinafahamika kama Praise Power Radio, Praise ya Kiingereza, half power ya Kiingereza na radio ya Kiswahili ama radio ya Kiingereza pia. Alikuwa pia ni msimamizi wa redio hiyo, lakini alikuwa ni kiongozi mkubwa wa redio hiyo, lakini pia kama mmiliki mmojawapo wa redio hiyo, na hivyo ndivyo ambavyo yeye alikuwa anaendesha maisha yake kwa namna moja ama nyingine. Hata hivyo pia Rwakatare alikuwa ni mmoja kati ya wasimamizi wa TV ambayo ilikuwa imeanzishwa chini ya uongozi wake, lakini pia usimamizi wake. Ni moja pia ya mali ambazo Rwakatare ameziacha ambazo zilikuwa chini ya uwepo wake yeye kama kiongozi, yeye pia kama mmiliki, lakini pia yeye kama msimamizi mkuu wa vyote ambavyo vilikuwa vinaendelea.
Wanaume kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, waletwe na upepo wa kisulisuli, waletwe mlima wa moto, waangalie wasichana wetu wawaowe katika jina la Yesu.
Alikuwa pia ni mmiliki wa moja kati ya magari makubwa ambayo yalikuwa ni ya mfumo wa Costa na bus, lakini pia magari private ambayo yote hayo yalikuwa yakiendesha watu, yani yalikuwa yakikusanya raia kutoka sehemu mbalimbali, kona mbalimbali za Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Wasichana wote wenye haja ya kuolewa, kimbia mbio, kimbia mbio hapa mara moja. Kuna upepo wa kisulisuli umeleta mume wangu.
Lakini wengi ni wale ambao walikuwa wanatoka kwenye kona za Dar es Salaam wakienda kwa ajili ya ibada pale Mlima wa Moto. Kwa wale ambao ukizungumza nao waliokuwa mashahidi wa Rwakatare wanaweza kukuelekeza vizuri, lakini pia wale ambao walikuwa wanasali katika kanisa lake la Mlima wa Moto nao pia wanaweza kukufafanulia kwa undani zaidi.
Kuna magari ambayo yalikuwa yanatokea Tegeta yakielekea Mlima wa Moto Mikocheni Beach jijini Dar es Salaam. Kuna magari ambayo yalikuwa yanapaki maeneo ya makumbusho, yote hayo yakiwapeleka watu kwa ajili ya ibada ya kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu ili waweze kupata ujumbe ule ambao Mwenyezi Mungu alikuwa akiupitisha kupitia yeye. Kuna wale ambao walikuwa wanatokea maeneo ya Mbagala pia, kulikuwa kuna muda ambao gari zilikuwa zinafika maeneo ya huko ili kuhakikisha watu wanaweza kuipata ile neema ambayo Mwenyezi Mungu anaipitisha kupitia Mama Rwakatare. Ni moja kati ya mali ambazo alikuwa akizimiliki, lakini pia kuna nyumba kadhaa ambazo yeye alikuwa akizimiliki, na miongoni mwa nyumba ambazo alikuwa anazimiliki ni nyumba ambayo alikuwa anaishi yeye pamoja na familia yake inayopatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ni moja ya vitu ambavyo Rwakatare ameviacha na bado vitu hivyo vinaendelea kutumika na wasimamizi wao wakubwa zaidi, ikiwa ni familia yake yote ambayo imekuwa ikisimama na yeye. Lakini pia mwana HAS_BILLION, ningetamani utambue ya kwamba Rwakatare hakuacha tu hizo mali peke yake zile ambazo zinaonekana. Ameacha mali akilini mwa watu, wakiwemo wachungaji ambao yeye alikuwa anawasimamia. Wachungaji wale pia ambao walikuwa wanamsaidia kuendesha kanisa lile la Mlima wa Moto, ambapo ndipo makazi yake makubwa zaidi yalikuwa, yani kanisa la Mlima wa Moto, ambapo yeye ndipo alipokuwa akisimama. Hata hivyo pia mwana HAS_BILLION ni kwamba Rwakatare amekuwa ni kiongozi wa mambo mengi sana, na pesa yake ambayo alikuwa anaipata alikuwa anahakikisha kwamba inagusa maisha ya watu wengine. Kuna mali ambazo alikuwa akiziingiza kupitia nafasi ya ubunge kama viongozi wengine wa bunge ambao huwa wanapata pia mishahara yake. Yeye pia alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa bunge la Tanzania, ambapo kwa upande wa Rwakatare alikuwa ni kiongozi wa viti maalum ama kiti maalum. Kama kulikuwa kuna pesa ambayo ilikuwa inapatikana kwa njia hiyo, pia na yeye alikuwa anaipata, na ni miongoni pia mwa namna ambavyo alikuwa anajipatia kipato na mali akanazitengeneza na kuzichuma kwa namna hiyo kama ilikuwa inapatikana. Lakini pia kuna wale ambao wanamfahamu fika, wanasema kuna baadhi ya biashara ambazo alikuwa anazifanya, biashara za kilimo pia ilikuwa ni sehemu ya mali ambazo zilikuwa zinamfanya aendeleze kupambana maisha yake kwa namna ile ambayo alikuwa akiendeleza. Rwakatare pia alijaliwa kuwa moja kati ya watu ambao walikuwa kama mama, kwa hiyo aliweza kuweza kuwalea vijana wake wote wa kiume ambao pia kwa bahati nzuri wengine wamefikia hatua ya kuweza kuoa na wana familia zao. Kuna ambao pia hawaishi Tanzania ambao nao kwa namna moja ama nyingine wamewekeza Tanzania na kuweza kujitengenezea kipato cha aina yake ambacho kimewawezesha kuweza kuwa sehemu ya watu ambao wanaingizwa kwenye utajiri pia wa mama yao. Namzungumzia Dr. Rwakatare, mchungaji Rwakatare, Dr. Gertrude Rwakatare. So ni moja kati ya mali pia ambazo yeye alikuwa anazo. Moja ya vitu ambavyo ningetamani vifahamu fika ni juu ya darasa ambazo zilikuwa zikisimamiwa na yeye, yani madarasa ambayo yalikuwa akisimamiwa na yeye. Alikuwa akiendesha programu ambazo pia zilikuwa zinamwezesha yeye kuendelea kuhakikisha kwamba anafikia Watanzania walio wengi zaidi, kama nilivyokuambia mwanzoni, Watanzania wa nje na ndani ya mipaka ya Tanzania ambao pia walikuwa wanaendesha maisha yao kwa namna moja ama nyingine. Rwakatare alikuwa akifanya hivyo, alikuwa akisimamia kazi hizo, alikuwa akiendesha maisha yake na miradi yake kwa namna hiyo, lakini pia alikuwa anamiliki mali ambazo nimeshakusogezea na kukuelewesha pia kwa namna moja ama nyingine. Mimi niko hapa kuhakikisha kwamba nakusogezea habari zote ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha tu kwamba wewe unaendelea kukaa hapa hapa HBTV kwa kusubscribe, lakini pia kwa kubonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili niendelee kukujuza habari zingine nyingi ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.